Je, kwa upande wako ni habari gani kubwa ambayo inatikisa sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia ina kick kwenye mind yako? Sasa sisi kama Abby1 Media, habari kubwa ni kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa kutoka kwa msanii ambaye anafanya vizuri BOB JUNIOR. Taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba BOB JUNIOR amechizi, amepata tatizo la akili na amefikishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu sahihi na muhimu kwa ajili ya kurejesha afya ya akili yake. Sasa tumejaribu kutafuta baadhi ya ndugu zake na watu wake wa karibu, wamethibitisha hilo, lakini wamesema kwamba hawawezi kuongea wala kufikisha taarifa rasmi kwenye vyombo vya habari, na watakuja kuongea na vyombo vya habari au watu ambao watakuwa wana uwezo wa kufikisha taarifa hizi kwa umahiri na sahihi kabisa baada tu ya pale ambapo watapata kibali cha kuja kuongea na waandishi wa habari au media. Sasa as we remember, BOB JUNIOR amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na matukio tofauti tofauti sana hapa siku kadhaa ambazo zimepita. Likuwepo tukio labda la kumtusi Wema Sepetu, la kuongea vitu fulani kwamba ametoa mahari na vitu vingine kama hivyo, lakini kama tunakumbuka siku ya Alhamis kwenye tamasha la Shetta alipanda pale na Shetta alihakikisha kwamba, of course alithibitisha kwamba hakumwalika BOB JUNIOR kwenye tamasha lake, lakini pia vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale juu jukwaani ni nitaelezea kidogo. Alipanda akasema kwamba of course alikuwa anamkimbiza sana DJ Zero ambaye alikuwa anahusika kwenye kuendesha ile tamasha la Shetta, lakini pia Shetta alisema hajamwalika. As we can see, as we remember, BOB JUNIOR alivua shati na kuanza kucheza hadharani na alipanda akiwa amelewa, taarifa ambazo zilikuwepo kabisa na kwa uwazi kabisa ilionekana, kwa sababu alipanda na of course na pombe jukwaani na vitu vingine kama hivyo. And of course mambo yamekuwa ni mengi sana, matukio yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa BOB JUNIOR, na wengi walikuwa labda wakihisi anatafuta kiki tu na trending za kuweza kurudi mjini kwa sababu ametoa kibao chake ambacho kinafahamika kwa jina la I Love You. Sasa wewe kama pia una taarifa kama hizi ambazo zinatoka kwa BOB JUNIOR au una taarifa kutoka kwa ndugu zake wa karibu, basi unaweza kushare na sisi kwa kudondosha comment yako on Instagram, tuenda kama Abby1 Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu na udondoshe comment yako kuhusiana na matukio tofauti ambayo yamefanywa na BOB JUNIOR, lakini pia kile ambacho kinadhaniwa kwamba BOB JUNIOR atakuwa na matatizo fulani hivi ya akili. On Instagram pia naenda kama Petit Updates, unaweza kucheck na mimi huko ili tuendelee kuwekana sawa kutoka kwenye taarifa za hapa hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. We signing out and thank you.